Bana, inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus? Kumekucha leo tena amezindua duka jingine ukiacha lile la Mwananyamala. Niffer, inakuwaje?
Poa.
Kizazi?
Kizazi.
Bwana, hongera sana.
Thank you.
Maendeleo ni mengi sana, tumetoka Mwananyamala sasa hivi tuko Sinza Kumekucha. Hebu tuelekeze kwanza, imekuwaje hii hatua kutoka kule Mwananyamala umehamia pia hapa, maendeleo yakoje, struggle zikoje? Zungumza na watu ambao wanakutazama.
Struggle ni nyingi tu, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo tunapiga kila siku because we are consistent na tunataka huduma yetu iwafikie watu wengi zaidi hapa Dar. Yeah, that's why unaona tukipata nafasi ya kufanya vitu tunafanya. Na natamani ingekuwa inawezekana hata kila mtaa Dar es Salaam Niffer Outfit Store iwepo. Yeah, lakini nimeleta sasa hivi Sinza kwa sababu tuna customer base kubwa sana na delivery nyingi tunafanya Sinza. Kwa hiyo kama walikuwa wananunua vitu vingi kwa delivery, manake ana uwezo mtu wa kufika dukani akachagua vitu vingi zaidi. Yeah.
Kitu kimoja ambacho mimi nakifahamu kutoka kwako, unajitahidi sana kwa masuala mazima ya promotion na vitu vingine vingi kwenye social network. Ukiacha tu hivyo, ipi siri nyingine ambayo watu hawaifahamu ndio maana Niffer anakuwa success, ana mafanikio kwa haraka hivi, vitu vyake vinaenda? Nini siri hasa?
Naanza na Mungu, namaliza na Mungu. Yeah, that's my principle. Yaani chochote ambacho nikikifikiria kichwani lazima nimshirikishe Mwenyezi Mungu kwanza. Na Mungu wangu waga ananijibu, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa kunionyesha baadhi tu ya vitu ambavyo vinaendana na situation niliyomuomba. Yeah, that's the secret.
Kuna kipindi fulani hivi nilikuona ulikuwa una post masuala mazima ya uchawi na nini, watu wakawa wanasema oh, Niffer kumbe anapitia vitu vingi kama hivi. Pengine vitu unavyokutana na vile vinakupa nini hasa? Vinakukatisha tamaa ama kuna vitu gani unavifanya ili kuepukana navyo vile?
Hapa mimi nikikosa negativity kwanza nakuwa sina furaha.
We.
Kwa sababu nakuwa naona kama then I'm not doing anything, because if people don't hate you for what you are doing na kama hawakuoneshi intimidations, manake hakuna chochote unachokifanya, yani ushtui yani. Kwa hiyo mimi nikikutanaga na negativity ndo hapo hapo nasema okay, great, now I'm doing good. Yeah.
Okay, sawa. Pengine watu wanataka wafahamu labda vitu ambavyo vinapatikana humu, cost yake na nini, hebu waelekeze kidogo sana.
Actually tuna vitu vingi sana na vitu vyetu sisi, yani hata duka liwe kali vipi, sisi waga watu wetu ni watu fulani hivi Wanyamwezi, kwa vitu kuanzia 15,000, 10,000, 35,000, 40,000, 50,000 vipo vya kutosha, maduveti, mashuka, kofia, madera, track, two piece, viatu, raba hizi vipo vya kutosha.
Mwaka jana nakumbuka tuko tunazindua pale Mwananyamala, nilimwona alikuwepo Shishi na baadhi ya watu wachache wakubwa. Alikiba pia siku hizi za karibuni umekuwa na ukaribu naye sana, lakini sijaona siku ya leo. Umekuwa tu ni wewe. Why umekuja tu peke yako leo?
Because I've grown up, I'm a big girl now. Wakati nafungua duka la Mwananyamala kipindi Shishi pia amekuja, ndio nilikuwa nimefungua duka la kwanza kabisa ambalo kwa kipindi kile nilikuwa naliona kubwa, yani nilikuwa naona nimefungua mall. But right now I'm a big girl and I can do everything myself. Wao wanaweza wakaplay part ya kunishauri, kunielekeza na nini na nini hivyo, na wakipata time kama hivyo wanaweza wakaja wakanunua vitu na nini. That's all.
Kuna mashabiki zako ambao walipenda sana chemistry yako ama ukaribu wako na Ali, walitamani wamuone labda siku ya leo hapa na nini, imekuwaje? Kwa nini Ali hayupo? Kuna mashabiki zako nadhani wanajiuliza sana ile swali.
Yuko Zanzibar. Yeah, yuko Zanzibar kwenye nini? Nini hiyo
Kazi.
yes, yeah, yuko Zanzibar kwenye kimkazi na nini. But he knows everything that is going on because he's a good friend. Yeah, and also sio kila ninapokuwa kwamba yeye awepo. Yeye mwenyewe ana mahusiano yake anahitaji kuyahudumia, ana biashara zake kama hivyo anahitaji kuwepo. Sio kila muda atakuwa Niffer, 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 hapana.
Kuna watu ambao waliona kama nyinyi like kama ni couple sasa ishaenda, lakini baadaye tukaja tukaona imemute ghafla ghafla hivi. Wewe na Ali, kuna watu ambao waliona kama ni couple hivi, baadaye kamute katikati, yani from nowhere tukaona.
Kwa sababu kazi iliisha, kilichotuweka karibu zaidi kuonekana kwenye mitandao kimeisha. Tulienda kwenye mitandao kwa sababu ya kutangaza jezi, imekuwa successful, tumemaliza. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuendekeza drama bila sababu za msingi. Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana mahusiano yake na wote inabidi tulinde mahusiano yetu. Mwanaume wangu mimi hapendi mambo ya mitandao kabisa. Yaani hapendi, hapendi. Kwa hiyo siko tayari kumkwaza ili mradi tu eti sijui nitafute kiki au ni trend, hapana. Bora biashara yangu itrend, lakini sio mimi tena kwa swala la mahusiano na mwanaume mwingine, wakati nina mwanaume ambaye ananipenda, ananiheshimu, ananisikiliza na hapendi mambo ya mitandao kabisa.
Niffer, kwa kumbukumbu zangu nakumbuka ni kama wiki moja ama mbili zimepita nyuma, ulipost ukaandika kwamba kuna watu ambao tunaamua kuwapenda, tunawapa moyo, lakini wanatulipa mabaya. Ukaandika si wanatukatili, wanatufanyaje na nini. Nikasema nikutana na wewe nitakuuliza kwa nini uliandika vile.
Ukiachana na kufanya biashara, mimi nimesoma degree mass communication. Unaelewa eh? Yeah. Kwa hiyo ukiachana na hivyo vitu, mimi ni mwandishi wa habari kama wewe. Yaani actually naweza nikakunyang'anya hii mic sasa hivi nikuulize, kwa nini unaniuliza sana maswali ya mapenzi badala ya kuniuliza maswali ya biashara wakati nimefungua duka leo?
Nimeanza nayo maswali.
Asante, nashukuru.
Okay, tumalizie la mwisho basi. Video na Ommy Dimpoz, of course watu wameipenda, mimi nimependa pia muonekano wako mle ndani, unaizungumziaje?
Ni ya zamani. Yeah. I'm not proud of it, wallahi, Mungu atu anisamee, but I'm not proud of doing that video as a video vixen. Japo nilikuwa najitafuta, I was still young, nilikuwa na miaka kama mingapi? 22 sijui. Kwa nilikuwa bado najaribu, yani unajua ile unataka kuona, sijui nikifanya hiki watu watanijua au itakuwaje na nini. So nilikuwa najitafuta, ila sio kitu ambacho niko proud nacho kabisa.
Ulikuwa na kao fulani hivi ikitoka video watu watasemaje?
Yeah, nilikuwa na hofu, nilimwomba hadi Ommy aifute asiitoe. Yeah, nilimwambia mimi I'm not comfortable anymore. Umekuja kuitoa baada ya miaka 2. Bora ingekuwa mwaka ule. Sasa umekuja kutoa sasa hivi kweli, I'm a whole brand right now.
Pata.
Come on. Lakini ndio hivyo.
La mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi hapa.
La mwisho ni kwamba nawapenda sana, karibuni sana dukani, and if you have a dream, believe in your dream. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Kuna vitu kibao utakutana navyo. Mimi mwenyewe nimekuja hapa leo mnaniona nacheka. Jana usiku nilikuwa nalia vibaya sana because kuna vitu tu vinatokeaga kwenye maisha. Some shit happens.
Kwa nini
You can't be happy every day.
ilikuwaje?
Yeah, just shit happens.
Share na watu wako na
No, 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 it's personal. Yeah.
By the way, congratulations.
Thank you.
Tumalizie basi na hili hapa.
Ah, no, niongezee kitu.
Juzi niliona Mange Kimambi alikupost ulipo appear kwenye video ya Ommy Dimpoz. Kuna vitu vingi sana vikiendelea, nikasema wow, kumbe Niffer sasa hivi imekuwa video vixen.
Woohoo.
Hebu tuambie kwanza.
No, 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 no.
Okay, poa. Tuongee, tuzungumzie kwanza hilo kwanza.
Okay, hiyo video I will make it clear. And actually nilikuwa sitaki kuongelea hicho kitu. Hiyo video nilirekodi 2020 mwezi kama wa 12 au mwezi wa kwanza 2020, yeah.
Haiwezekani.
Na ni kipindi hicho nilikuwa na duka lipo Mwananyamala Koma Koma pale gorofani. So bro Ommy alinitafuta nimpelekee nguo, nikampelekea nguo, na baada ya hapo akasema, "Ah, naenda Zanzibar kushoot, do you think we can?" Nikamwambia siwezi. And actually kwa kipindi kile mimi kupewa milioni 2 huku nina kiduka changu kile kidogo na milioni 2 nina uwezo wa kukua na t-shirt zaidi ya 500 dukani. Nilishindwa kukataa kwa sababu kwa kipindi kile 2 million was a lot of money to me, and still nimepewa assurance ya kwenda kurudi, chakula na lala sehemu nzuri. I was like, okay, let me go and explore. And actually nilikuwa bado najitafuta, yani nilikuwa bado sijajua kwamba nikae huku au nikae huku au nikae huku. Yaani katika kitu ambacho namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuexperience maisha tofauti tofauti ili niweze kuchagua sasa mimi nataka kuwa kwenye maisha gani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimejipata. I'm a business woman, bro.
Kama ulipewa hiyo milioni 2 na kuna video vixen wenzako wanapewa milioni na wanaendelea. Kwa nini umeona kama like hizo pesa za kwenye vixen ni ndogo sana ukaamua kukata?
Sio kama ni ndogo, sio kama ni ndogo, sio pesa ndogo.
Au kitu gani ambacho kimeona sio
Milioni 2 sio pesa ndogo, hata 500,000 sio pesa ndogo. Lakini haiendani na vision zangu. Mimi sitaki, yani maisha yangu, watoto wangu and everything, sitaki waje kuwa kwenye mkumbo huo wa video vixen.
dau lolote Niffer sasa hivi akubaliani na kuwa video vixen?
Yeah. Sifanyi. Labda huyo mtu sio nampenda vipi.
Oh.
Okay. Kuna wakati labda ulijuta ile picha yako na mtoto wa Alikiba kwa sababu mama yake na Unju tuliona alikushambulia sana mtandaoni na baadaye akaja kuposti, of course imeisha, mliyamaliza. Baada ya kuona mama yake Kiba Junior na kushambulia, ulijuta pengine ukaribu wako na Alikiba na mtoto wake?
Sijawahi kujuta because I'm a good person. Sijawahi kujuta kwa sababu mimi sijawahi kuwa na nia mbaya katika maisha ya mtu. Everything I do, I do with a good heart. And actually, the law of universe ni kwamba if you want to receive something, give it. Unataka kupokea upendo kutoka kwa watu, toa upendo kwa watu. Na ule upendo unaotoa kwa watu usitegemee kuupata kwa watu hao hao unaotoa kwao. So wewe toa ili kuna siku na wewe kuna atakaye kuja kukupa upendo wakati ambao unahitaji upendo na hukutegemea kama huyo mtu ndo atakupa upendo. Unaelewa? So sijawahi kujutia chochote na sitokaa nijutie chochote kwenye maisha yangu kwa sababu everything ambacho nimepitia, everything that was meant to destroy me ndio imenifanya niwe na nguvu za kufika hapa nilipo leo. Vile ndio vimenishape mimi kuwa Niffer.